Abbey, makao ya watawa au jumuiya ya watawa. Abbey, makao ya watawa au jumuiya ya watawa ni jina hilo au tunasema nomino. Naam, tunaposema makao ya watawa au jumuiya ya watawa, ni mahali ambapo pamejengwa majengo ambayo watawa wanaume au watawa wanawake wanaishi hapo, na mara nyingi majengo hayo katikati yake huwa kunakuwa na jengo la kanisa pia kwa ajili ya ibada za hawa watawa, na mara nyingi huwa ni majengo ya makanisa au watawa hasa wa imani ya kanisa Katoliki. Hao ndio hayo ndio tunasema makao ya watawa au the abbey. Tuangalie tungo chache hapo chini. The Abbey of the Monks in Tanzania, makao ya watawa wanaume Tanzania au jumuiya ya watawa wanaume Tanzania. The Abbey of the Monks in Tanzania, makao ya watawa wanaume Tanzania au tunasema jumuiya ya watawa wanaume Tanzania. Tungo ya pili. The church wants to build the abbey. Kanisa linataka kujenga majengo ya watawa. The church wants to build the abbey. Kanisa linataka kujenga majengo ya watawa. Ndiyo, ni kanisa hilo linataka kujenga majengo ya watawa, yani makazi ya watawa. Tungo ya tatu. The Abbey of the Nuns in Kenya, makao ya watawa wanawake nchini Kenya. The Abbey of the Nuns in Kenya, makao ya watawa wanawake Kenya. Abbot, mkuu wa watawa wanaume. Abbot, mkuu wa watawa wanaume. Ndiyo, tunaposema mkuu wa watawa wanaume, hilo ni jina au nomino. Ni mtu ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia au kuwasimamia, kuwaongoza au kuongoza watawa wanaume katika nyumba ya watawa au tunasema monastery au abbey ambayo wanakaa watawa. Huyo ndio anaitwa mkuu wa watawa wanaume au the abbot. Ndio, tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza. Her uncle is the abbot Iringa region. Mjomba wake ni mkuu wa watawa wanaume mkoa wa Iringa. Her uncle is the abbot, Iringa region. Mjomba wake ni mkuu wa watawa wanaume mkoa wa Iringa. Ni kiongozi wa watawa wanaume mkoa wa Iringa, mjomba wake. Tungo ya pili. The abbot is going to retire. Mtawa kiongozi wa wanaume anaelekea kustafu. The abbot is going to retire. Mtawa kiongozi wa wanaume anaelekea kustafu, yani mtawa kiongozi wa kambi ya watawa wanaume anaelekea kustafu utawa, umri umekwisha kwenda. Tungo ya tatu. The abbot should be a spiritual man. Mkuu wa watawa wanaume lazima awe mtu wa kiroho. The abbot should be a spiritual man. Mkuu wa watawa wanaume lazima awe mtu wa kiroho. Ndiyo, kwa sababu mambo ya watawa ni mambo ya kumuomba Mungu na kuongoza watu kumuelekea Mungu, so lazima kiongozi huyu awe ni wa kiroho. Nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe katika channel hii, basi elekea chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimalizia kugonga alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejithibitishia kabisa kwamba na video zote za misamiati mipya zinaporushwa hewani, basi nawe utakuwa mmojawapo wa watu wa kwanza kabisa wa kuzipata katika smartphone yako au katika laptop yako. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke katika msamiati mpya unaofuata. Abbreviate, fupisha. Abbreviate, fupisha. Ndiyo, ni kitendo hicho. Tunaposema fupisha, maana yake ni hii: ni kitendo cha kufanya kitu, hasa maneno au maandishi kuwa mafupi, yani kusemwa au kuandikwa kwa ufupi, yani kwa kifupi. Hiyo ndiyo tunasema abbreviate, yani fupisha. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza: I like to read abbreviated stories. Napenda kusoma hadithi zilizofupishwa. I like to read abbreviated stories. Napenda kusoma hadithi zilizofupishwa. Yaani anapenda kusoma hadithi ambazo zimeandikwa kwa ufupi, kwa ufupi. Tungo ya pili: Please abbreviate your words. Tafadhali fupisha maneno yako. Please abbreviate your words. Tafadhali fupisha maneno yako. Yaani anamwambia maneno anayoyazungumza au anayoyaandika ayaandike kwa kifupi. Tungo.
Ya tatu, she has abbreviated her novel. Amefupisha riwaya yake. She has abbreviated her novel. Amefupisha riwaya yake. Naam, ni mwanadada huyu mwandishi wa riwaya. Mara hii ameiandika riwaya yake kwa ufupi. Naam, elekea chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uwe mwanadarasa katika darasa hili. Lakini vile vile unaweza kugonga like kama umependezwa na somo, na vile vile unaweza kugonga dislike kama hujapendezwa na somo. Lakini pia usiache kuweka comment zako, kwani ni za muhimu sana kwa ajili ya kuboresha darasa hili. Vile vile usiache kabisa kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki mafunzo haya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Nikutakie usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.